Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kutazama hii leo kutokea katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa uliopo Manyara. Ni mchezo ambao umemkutanisha mwenyeji ambaye ni Fountain Gate dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa timu hizi kuweza kugawana alama kwa kuweza kutoa sare ya bao 1-1. Fahamu mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana katika kipindi cha kwanza, hususan Simba waliweza kulishambulia lango la kikosi cha timu ya soka ya Fountain Gate, lakini golikipa John Nobo alikuwa hodari na kuweza kuzuia zile nafasi ambazo Simba waliweza kuzitengeneza katika mchezo huo, hususan katika kipindi cha kwanza. Lakini mnyama Simba katika kipindi cha pili tunashuhudia wakaweza kurejea katika makali yao, na ndipo Simba katika dakika ya 58 kupitia kwa pasi safi iliyopigwa na Ladack Chasambi, basi Leonel Christian Ateba Mbida akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongoza na likawa bao lake la 8 kunako ligi kuu ya NBC msimu. Lakini isivyo bahati kwa Ladack Chasambi ambaye alikuwa katika mchezo mzuri sana ileo, basi katika dakika ya 75 Ladack Chasambi kutokana na mpira ambao alipewa mguuni na beki Abdulrazak Hamza akaweza kumrudishia golikipa wake tena akipiga kama cross hivi, wakati golikipa alikuwa ameshatoka eneo la lango. Lakini ndio hivyo, Musa Kamara Pinpin akajaribu kuokoa mpira huo usiweze kuingia wavuni, lakini ndio hivyo mnyama Simba akaweza kuconcede ama kuruhusu goli katika mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Fountain Gate, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi mnyama Simba ameweza kulazimishwa sare na Fountain Gate, sare ya bao 1-1. Na mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi zao 17. Kwa upande mwingine Simba ameweza kushinda michezo 14, sare ikiwa ni michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Mnyama Simba Sports Club amefunga mabao 36 na kuruhusu mabao 6 akiwa na alama 44 katika nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza ni Young Africans ambaye amecheza mechi 17 akiwa ameshinda mechi 15 akipoteza miwili akifunga mabao 42 na kuruhusu mabao 7 akiwa na alama 45 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tofauti ya alama kati ya Simba na Yanga kwa sasa ni alama moja, yani Yanga ana pointi 45, mnyama Simba ana pointi 44, michezo ikiwa sawa. Lakini ndio hivyo Simba ameshuka katika nafasi ya pili akitoka katika ile nafasi ya kilele ambayo alikuwa akiongoza ligi. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mdau wa michezo ambaye umeweza kufuatilia mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Fountain Gate, unao nafasi ya kwenda eneo la comments na kutuambia kwa upande wako kile kitendo ambacho amekifanya Ladack Chasambi, wewe unakiongelea vipi? Kwa sababu amekuwa gumzo kubwa mitandaoni huko na kuweza kutrendi. Hebu toa neno lolote kile kwa kile ambacho amekifanya Ladack Chasambi katika mchezo wa Simba dhidi ya Fountain Gate. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba na Fountain Gate kumalizika, kupitia meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndugu Ali Kamwe ameweza kutuma kijembe kizito kwa wekundu wa Msimbazi kwa kuweza kudondosha alama pale katika uwanja wa Kwaraa dhidi ya Fountain Gate. Ali Kamwe anasemaje? Anasema hivi: umma umefurahi, akaweka vimoji vya kucheka, akaishia hapo, akaandika hivi: hata uchezeshwe dakika 300 kama una timu mbovu utatoa sare tu. Tunaona kwa upande mwingine huyo ni Ali Kamwe akimaanisha kwamba hata kama Simba wangechezeshwa dakika 300 zile, ukiangalia Simba amecheza dakika 101, lakini ndio hivyo hakuweza kufunga goli libaki. Anasema kama una timu mbovu utatoa sare, na akaweza kumalizia na kusema Kasongo ye. Tunafahamu wote Kasongo ni miongoni mwa wimbo ambao kwa sasa Simba wamekuwa wakitaniwa mara kwa mara na watani wa jadi ambao ni Yanga Sports Club. Lakini